Bwana, ninayo taarifa mpya kuhusiana na kocha wa kikosi cha Yanga Bwana Nasreddine Nabi, kocha mpya wa Yanga au kocha ambaye yuko sasa hivi anakifundisha kikosi cha Yanga. Na taarifa hizo ni kuhusiana na swala zima la mkataba, swala la mkataba. Sasa mkataba umefanya nini tena? Maana Yanga bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea au kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Swala la mkataba na Nasreddine Nabi, usijali, nitakufahamisha kwa sababu nimefuatilia kwa undani zaidi ili kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na jambo hilo au mkataba umefanya nini. Je, wamesitisha au umeongezwa au kuna kipi? Kwa sababu ukisikia kwenye mkataba maanake kuna uwezekano wa kuweza kuongezewa au uwezekano wa kuweza kuvunja mkataba. Mambo ni mengi sana. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Nipo tayari kuweza kukujuza na kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani, na pia nazo taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu kwamba Yanga bwana, ile furaha baada ya kumfunga mtani sasa hivi bado ni burudani, bado mashabiki wa Yanga wameendelea kutamba kama ambavyo wamekuwa wakiambiwa na ofisa wa uhamasishaji Bwana Antonio Nugaz kwamba wananchi tembea kifua mbele, tamba timu yenu hiyo. Basi bwana, nayo taarifa sasa ambayo imeweza kuweza kunifikia kutokea pale ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na nataka nikukumbushe kama mwezi hivi uliopita Yanga waliamua kuweza kuvunja mkataba ambao walisainishana kati yao pamoja na kiungo Carlos Fernandez Carlinhos kwa kile ambacho kilielezwa kwamba waliamua kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa ajili ya kuweza kuvunja huo mkataba au kwa ajili ya kuweza kuachana salama. Unajua kuna kuachana alafu kuna kuachana salama. Kwa hiyo Yanga waliamua kuketi meza ya mazungumzo na wakamaliza suala lao pamoja na huyo ambaye aliondoka, namzungumzia Carlos Fernandez Carlinhos. Haya, taarifa ambazo zipo sasa hivi sasa ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi na mkataba wake. Kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa imekuwaje? Taarifa zimeeleza kwamba kutokea ndani ya kikosi hicho cha Yanga, viongozi wa timu hiyo wamepanga kuweza kumwongezea mkataba kocha huyo, namzungumzia Nasreddine Nabi, na uamuzi huu umekuja mara baada ya kuridhishwa na mwenendo wa timu hiyo tangu Nabi apewe jukumu la kuweza kunoa kwenye mikono kutoka kwenye mikono ya Cedric Kaze, huku pia akitoka kuifunga Simba. Hapa ndo waga nazungumza kila siku, ukimfunga mtani bwana, hapa ndo mambo waga yanaharibikia, au ndo hapa mambo ambapo huwa yana tengenezwa. Kwa hiyo huenda hii pia imechagizwa na matokeo ambayo aliyapata mbele ya mtani wake wa jadi, na mzungumzia Simba. Chanzo kutokea ndani ya Yanga kimeweka wazi kwamba ni kweli, na nukuu hapa, viongozi wetu wa Yanga na wale wa GSM wameridhishwa na uwezo wa Nabi. Ukiangalia amekaa muda mfupi tu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana yameonekana kwenye timu. Hivyo wameanza kujadili swala la kumwongezea mkataba ili aijenge timu zaidi. Ndivyo ambavyo mtoa taarifa amenukuliwa kuhusiana na jambo hilo. Na pia mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabiti Kandoro amesema kwamba kiukweli Nabi alikuwa chaguo letu na ndiyo maana tulimpa kazi kwa sababu tulitambua ni mtu wa namna gani. Kuhusu kuibadilisha Yanga ni kweli kafanya hivyo, lakini kuhusu mkataba mpya ni mapema sana kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala hilo la mkataba kati yetu sisi pamoja na Nabi ambaye alitua Yanga mwezi April mwaka huu na kusaini mkataba mwaka mmoja na nusu. Amefanikiwa kuweza kuiongoza timu hiyo kwenye michezo 6 ya ligi na ameshinda michezo 4 kati ya hiyo na ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo Yanga wameridhishwa mpaka sasa hivi wameridhishwa kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda kwa kipindi hiki au kwa wakati huu, na pia wameeleza kwamba maendeleo yamekuwa mazuri au mambo ni safi sasa hivi ndani ya kikosi hicho cha Yanga ukitofautisha labda na kipindi cha kilichopita au kwenye muda uliopita. Kwa hiyo inaelekea kwamba kule ambapo wanaenda kwa sasa hivi ni pazuri zaidi, na ukitazama kwenye takwimu kama ambavyo zimeweza kuweza kuonyesha ni kwamba kwenye michezo ambayo ameweza kukiongoza kikosi hicho amepoteza mchezo mmoja peke yake na kutoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo utaangalia takwimu tu, na siku zote wanasema bwana, namba huwa hazidanganyi, namba don't lie. Kwa hiyo kwa namba jinsi ambavyo inaonyesha imethibitisha kwamba ni kweli bwana Nasreddine Nabi kazi ni kubwa sana ambayo ameifanya hadi hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ila bado watu wanaendelea kuweza kusisitiza kuhusiana na swala zima la usajili, na ukizingatia Yanga msimu ujao wana nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, na wadau bwana wanasema Yanga ili aweze kufanya vizuri basi kuna maeneo bado yanahitaji kuweza kuboreshwa, hasa katika dirisha hili la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, ili pia kuweza kuipa nafasi timu hiyo kufanya vizuri, kwa sababu kule bwana wanakutana mabingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio watu ambao wanakutana kule. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri pia lazima uwe na kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi na kikosi ambacho kitakuwa ni imara zaidi. Wacha tuone mambo yatakwendaje. Febi Mkinga, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Anauliza hapa bwana, hawachoki tu kuleta wanaochoma nywele, unamsema nani? Saba Masudi Juma, Shaban Juma unamsema au unasema kuhusiana na taarifa ambazo zinatajwa kwamba kuna watu wanaletwa. Shamte, big up sana kwako Shamte kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Babu Jinga. Haya, pia big up kwa Mariana Monto Edi, anasema Manara uliokotwa. Haya, big up sana kwako. Joseph Mtemi pia big up sana, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema, bado kuna taarifa nyingine ambazo nitakuja niweze kukujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV.